Alokuwa mgumu kuoa kaoa, jamani, wali anatakiwa uliwe kwa nguvu. Kizzo Boy, acha umaskini rafiki yangu, na kuoa nako michango. Mnaoa na mna hela. Mbwa nyinyi.
Alobo Vibe TV kwa mara nyingine tena upo nami HBOG, nipo kwenye exclusive interview na dada yetu ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera yako hapo. Huyu anaitwa Chocolate kwa wale ambao hawamjui, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wanafanya kazi kubwa sana na ambao mchango wao ni mkubwa sana kupitia sanaa hapa kwetu. Nimeona ni vema asubuhi ya leo niweze kuzungumza naye mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea ya hapa na pale, lakini pia tuweze kufahamu kila ambacho anaendelea kukiishi kila siku. Da Chocolate, ni aje?
Fresh.
Mzima?
Niko sawa.
Mbona sauti kama inakera hivi, mazoezi
Amna, na homa.
kabisa? Pole sana.
Asante.
Yes, kidogo watu ambao wamekuzoea sana kwenye masuala ya movie wanaendelea kumisi kutokana na kwamba ni kama vile umewekeza muda mwingi sana kwenye masuala ya uimbaji. Sijui hii inakaaje labda.
Amna. Mashabiki wangu wanaelewa. Kuna kazi ambayo ipo mtandaoni. Sasa hivi nimefanya na Jackson wa Kizazi Kipya. Ipo jamani. Kwa hiyo yani wewe kama ufuatilii ndio huwezi ukaelewa, lakini kazi ipo. Familia ya Kichawi ipo.
Ni ya kwako au umeshirikishwa?
Nimeshirikishwa na Jackson wa Kizazi Kipya.
Yes, hivi Jackson wa Kizazi Kipya kwa upande wako unakuwa unamzungumziaje tofauti na waigizaji wengine hapa kwetu?
Jackson ni msanii ambaye yuko tofauti sana na wasanii hapa kwetu. Hey.
Yes, ubora wa kwenye kufanya naye kazi labda unakuwaje?
Yaani ubora wake ni kwamba hamna kazi ambayo nafanya mimi na yeye ikose kwenda. Yeah, kwa hiyo naweza nikazungumza kitu kama hicho. Sijawahi kufanya kazi na Jackson wa Kizazi Kipya afu isiende.
Lakini pia Chocolate, tofauti na uigizaji, uimbaji, sanaa kwa ujumla, ni kazi gani nyingine ambayo labda unakuwa unajishughulisha nayo mara kwa mara?
Mara kwa mara mimi waga nasuka.
Kwa hiyo una saluni yako?
Hamna. Mimi sinaga saluni. Kwanza mimi nasukaga la makili waga nasukaga kwa hivyo. Kwa mara nyingi waga tunasukanaga sisi kwa sisi nyumbani. Mimi waga ni mvivu wa kumsuka mtu.
Yes, lakini pia Chocolate, kuna kitu ambacho ningetamani kidogo tuweze kukiongelea kuhusiana na dream yako, ndoto yako ni ipi sana zaidi sana kutokana na issue ya sanaa kwa ujumla, uigizaji, uimbaji, ni kuishia hapa hapa au kuna sehemu una target?
Mimi sitarget chochote. Sababu kwanza maisha ya sanaa sitaki kuyaishi. Kwa sababu mtu ambaye anaishi katika maisha ya sanaa anakuwa vile akili zake haziko sawa. Yaani kuna vitu tu ukimwona yani amekaa unaona tafikiri akawa akili zake kama haziko sawa. Kama enezi.
Ukitaka kumaanisha nini, labda kitu gani ambacho labda kiliwahi kutokea na ambacho kinakufanya uongelee kitu kama hicho?
Sijawahi kutokewa na chochote. Lakini wasanii walioko sanaa yetu mnawaona wanakuwa vile hawako sawa akili zao kwa baadhi ya vitu na mambo ambayo wanaoyafanya.
Kama tukio gani ambalo unalijua?
Sio tukio, watu wasanii ambao mnawajua nyinyi. Akili zao haziko sawa, na pia naweza nikasema umoja wa sanaa hapa kwetu haupo. Kwa sababu kwanza wasanii hawapendani.
Yes. Labda ni kitu gani ambacho labda unakiona kama kimepungua kutokana na umoja na nini ambacho labda kwa upande wako unahisi labda kikirekebishwa kila kitu kitakaa poa?
Hakiwezi kurekebisha kwa sababu huwezi kurekebisha roho ya mtu. Kwa shida ni roho za watu. Imagine mtu anaweza akaandaa event yake. Halafu wewe mwenzio ameshaandaa event yake. Halafu na wewe unaandaa ya kwako. Halafu wewe unakuwa chanzo cha mwenzie asifanikishe ya kwake ifanikiwe yako. Ni roho mbaya.
Yes, Chocolate, kwenye uzinduzi wa EP ya Dickson Rel tumekuona pia kwenye moja kati ya track ambazo zilikuwa kwenye EP, lakini pia hatujakuona kwenye uzinduzi. Au mimi ndo sikukuona? Ilikaaje? Nini ambacho labda kilikusibu?
Sikuwepo.
Kisa?
Matatizo tu, nilikuwa na msiba, nilifiwa na mjomba wangu. Na pia kabla hata hajafa, EP yake ilifika kipindi ambacho ndo hali yake ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo siwezi nikaenda kusherehekea alafu mjomba wangu. Unajua kila mtu waga anasemewa na wajomba zake. Hanyanyuki mtu ambaye alikuwa yuko ngangari alafu ghafla tu awe hanyanyuki kitandani. Kwa hiyo ilinishtua sana.
Turudi kwenye topic ya ushirikiano wa sanaa au wa wasanii kwa hapa kwetu, lakini pia kutokana na issue ambayo ilitokea hapa majuzi juzi. Dickson Real aliandaa sherehe yake ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa EP, lakini pia Nyago pia alikuwa na sherehe yake pia ambayo ilifanyika kule pande za Kasako. Lakini pia kuna kitu ambacho watu labda wakajiuliza, unaongelea ushirikiano gani? Mtu ameandaa event na nini, kidogo inakuwa kama vile imeendana na lile tukio, ni ndo tukio ambalo labda ulitaka kumaanisha.
Shida sio kuendana na tukio. Shida ni pale ambapo aliyeanza kuandaa hafanikishi, aliyekuwa wa pili kuandaa ndo anayefanikisha. Hivi mnajua labda yule wa kwanza alifanikisha kwa nini? Kwamba yeye alikosa pesa? Kwamba inakuweje kwamba aruhusiwe mwingine kufanya shughuli yake wengine wakataliwe? Embu kuna vitu vingine mnatakiwa mjiulize. Sawa. Kwa nini mtu anaandaa sherehe yake muda mrefu alafu kufanikiwa inakuwa issue? Mwingine ndo anakuwa yani yeye masherehe yake akikurupuka tu hata kitandani kalala tu na ipi nitafanya show, na afu anafanikisha. Wenzie ambao walijiandaa wakajipanga long time hawafanikishi. Kwa nini? Hivi kwamba ni kitu ambacho nyie hamjiulizi ama ni nini?
Yes, kwa ushauri wako labda.
Ushauri wangu ni kwamba ambao wanaendelea na hizo shughuli waendelee, lakini ipo siku watakwama pagumu. Maana mimi simpendagi mtu mwenye roho mbaya.
Yes, siku zote Chocolate kila tukipiga exclusive interview kunakuwa kuna kauli fulani ambazo unakuwa unaziongelea zaidi sana za kusema kwamba wewe ni mtu fulani ambaye unataka sana kuongea ukweli. Kutokana na ile ambalo labda unalizungumzia, labda kuna mabano mabano umeweka hapo, watu labda hawaelewi kitu gani, unataka kumaanisha nini? Labda ni nani ambaye kidogo alikuwa ameandaa sherehe yake long time, alafu mwingine naye nani ambaye labda pia akaja akaandaa kitu kama na hicho?
Yaani hichi ninachokizungumza, ambao wanaonisikiliza wanaelewa mimi nazungumza na maanisha nini. Kwa sababu kwanza nyie mahosti mnajifanyaga nyie mnajua kuhoji, mnajua kuchimba habari. Hivi kwa nini hata na hii habari msiichimbe? Nyie ambao mnataka kujua taarifa. Yaani nyie vitu ambavyo sio vya msingi ndio waga mnavivalia njuga. Vitu vya msingi hamvivalii njuga kwa nini? Kwa nini sherehe nyingi zikiandaliwa, nyingi hazifanyiki, zingine ndo zinafanyika? Mnajua kwa nini? Hamjui kwa nini? Hasa kama nyie kama mahosti kwa nini msifa? Maana hizo ndo habari. Ndo habari moto moto. Ndo habari za kufuatilia. Sasa nyie hamfuatilii, mnakaa mnafuatilia watu wengine huko. Watu wa ajabu ajabu, mnaenda kuhoji vitu vya kijinga na wakati vitu muhimu, habari muhimu za nyie kufuatilia na ambazo zinaweza zikawapeni contact kubwa, hamzifuatilii, mnategemea nini?
Yes. Lakini pia da Chocolate, samani sana nitaonekana kuwa sipo serious HB kama HB kutokana na kwamba nisipokuuliza hili swali kuhusiana na ndugu yetu KYZZO BOY alivyochukua jiko na nini. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanaamini asilimia 99.9 walikuwa wanaamini labda KYZZO BOY na Chocolate ni wapenzi na nini. Sasa ikawa kama mshangao kwao baada ya kuona KYZZO BOY amechukua jiko na sio Chocolate, ni mwanamke mwingine tena. Hili labda unaweza ukalizungumziaje?
Sasa mimi nitalizungumziaje wakati majibu mnajipa wenyewe? Miaka yote nilivyokuwa nawaambia mimi siwezi kuishi na mtu kama KYZZO BOY, sio type yangu, mlikuwa muelewi ama mlikuwa masikio yenu yalikuwa ni magumu. Hey, mimi mahusiano yangu mimi yanahusiana na mimi. Yeah. Na kuoa na kuolewa. Mimi nishagawahi kuolewa before. Kwa hiyo swala la kuolewa saa hizi ama kuona watu wameoana nione ni jambo la ajabu. Mimi nishagaolewa. Nishagazaa. Hey, kwa mimi zote hizo sio shida zangu.
Ukiwa kama legend kwenye masuala ya ndoa na nini, KYZZO BOY ni kama newcomer kwa sasa hivi. Kitu gani labda ambacho ungetamani utoe kama ushauri tu?
Sasa KYZZO BOY nije nimshauri kwenye meda, mimi sina namba yake. Nina namba yake. Sijaenda kumwona Maiya. Nitaenda. Kwa nini siendi kwenda kumwona Maiya huko ndo nimshauri mpaka nimshauri wa Mbeya wote wajue nimemshauri nini KYZZO BOY? Wewe vipi?
Yes, aliko naye.
Aliko ya nini?
Aliko wa sherehe.
Ya sherehe.
Sherehe ya mke wake kutoka nje.
Aliko ninayo lakini sitokuwepo.
Gani? Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Ntabanwa. Ntabanwa, naumia kukosa kula huo wali. Unajua wali wa KYZZO BOY, unajua mtu alokuwa mgumu kuoa kaoa, jamani huo wali anatakiwa uliwe kwa nguvu. Yeah.
Lakini mchango tutawakilisha hata kupitia M-Pesa na nini.
KYZZO BOY, acha umaskini rafiki yangu. Na kuoa nako michango. Eh? Nyie vipi?
Andaa sherehe, toa hela watu waje wale. Na umeoa tukufanyie na mchango. Uandae EP tuwafanyieni michango. Wasanii wa kambini mwache njaa, mwache njaa. Mimi nawachana. Atakayekasirika akasirike, sio shida zangu. Wewe umeoa na kuoa tutoe mchango. Aache masuala.
Support.
Kusapoti nini? Kusapoti nini? Aandae sherehe, aandae chakula, tutapeleka zawadi. Tuandae michango, amekosa hela kununua mchele. Kyzzo Boy, acha njaa rafiki yangu. Mnaoa na hamna hela. Mbwa nyinyi.
Yes, Chocolate kama Chocolate ambaye anapiga naye story siku ya leo kupitia Alobo Vibes TV. Kuna mambo mengi ambayo utakwenda kuyafaidi siku ya leo na ambayo utakwenda kuyaelewa kupitia bimdada ambaye tunaendelea kuzungumza naye. Ni moja kati ya wasichana ambao kazi zao ni kubwa sana kwa hapa kwetu. Labda kidogo Chocolate tuzungumzie issue ya Kifaru, maana alimind sana lile swala ambalo ulilizungumzia mara ya kwanza tumefanya ile exclusive kutokana na jinsi alivyokutaja na nini, na akamind sana kutokana na jinsi ulivyomuongelea. Sijui kitu gani ambacho labda ungetamani ukiongea kutokana na kile ambacho labda kilichotokea.
Sasa kati ya mimi na yeye alianza kumkoropa mwenzie nani? Kati ya mimi na yeye huyo Kifaru alianza kumkoropa mwenzie nani? Sasa ndo alinianza. Haya, kilichomkwaza nini? Kwani nilichoongea cha ajabu ilikuwa ni nini? Yeye pilipili ambayo hakuila inamwashia nini? Yaani kuna watu wengine jamani, watu mkiwa mnatafuta hata biashara zenu, hebu jitahidi kwanza unaipromote biashara yako mwenyewe, sio mpaka upitie mtu mwingine. Pambana kwanza mwenyewe, sio kila kitu mpaka upitie kwenye migongo ya watu. Kwa Kifaru alinianza mwenyewe kunichokonoa na nilimsikia tu. Nilimsikia. Lakini akaa akijua kama yeye amekalia kufanya kazi za madeni, mimi waga sifanyi kazi za madeni. Sina njia kama hana, hayuko serious na anachokifanya. Hayuko serious. Wewe toka lini tu mambo ya mikopo ushikuyaona wapi? Kwa hiyo hayuko serious na hajui anafanya nini. Wewe avae nguo hizo za vitenge basi.
Kwa unaposema kwamba watu wa serious na biashara yao na sio kupitia migongo ya watu wengine, unataka kumaanisha kwamba bila Chocolate Kifaru hayupo?
Sijamaanisha hivyo. Namaanisha kwamba yeye ili mradi alipo hilo deni mpaka nitaje na mimi. Hilo deni analodaiwa huko mpaka nitaje na mimi ndo atalipwa. Mpaka aingilie masuala ya familia ndo atalipwa. Masuala ya mimi na huyo ndugu yenu huyo homeless yananihusu nini? Si fighter. Ya masuala ya mimi na huyo homeless na yeye Kifaru yanahusiana nini? Kama alikuwa na madeni si angemdai mwenyewe? Masuala sijui ya mtoto kakwenda kakarudi. Yanamhusu nini? Ndio hivyo. Hayamhusu kitu chochote, aendelee na mambo yake na anitoe kwenye mdomo wake, maana mimi sio ndugu yake, sina ubia na yeye na siwezi kufanana naye hata kidogo. Maana ningekuwa nafanana naye nahisi na mimi macho yangekuwa amevimba. Kama alivyomvimba yeye.
Yes, unaposema kwamba Fighter ni homeless ni kauli fulani ambayo kidogo upande wa dadake Magi inakuwa anakuwa anaipokea kwa hali fulani hivi ambayo sio nzuri zaidi. Sijui labda kwa upande wako kutokana na kile ambacho labda kilichotokea kutokana na Magi alivyotaka kutoa ufafanuzi na nini, mdogo wako mwenyewe kawa na shobo nyingi sana kwa kaka yake na ndio hicho kilichotokea kama hivyo. Ila mnaposema kwamba hana hela ni uongo kabisa, maana mtu ambaye yuko Marekani hawezi kukosa hela, maana tunaishi hapa kwa sababu yao.
Sijui. Hamna ninachokijua kwenye hayo unaoyazungumza.
Ila Magi si unamfahamu?
Simjui.
Umjui? Hujawahi kumuona? Kabisa.
Kabisa.
Yes,
Yaani hata mashabiki zangu wenyewe pia hawamjui.
labda turudi kwenye topic nyingine ambayo inaweza ikawa ni special ambayo imenifanya niwe hapa mahali hapa siku ya leo. Ni kitu gani ambacho labda ungetamani kumueleza Gatuso kwa kuwa timbwili ya wewe na Kifaru kidogo imezua gumzo na mshikaji wake pia ambaye ni Gatuso pia alimind sana lile swala, na kuna vitu vingi ambavyo hadi kufikia sasa hivi amevizungumza kutokana na kile ambacho ulichokuwa unamuongelea Kifaru. Pia ungetamani kuongea kitu gani hapo?
Gatuso waga na yeye naona kama vile ana tabia kama akili zake kama zile ndevu zake za bandia anazobandika. Yeye kwanza masuala na mimi nene ni nini? Gatuso kwanza sio mtu wa kuzungumza hivyo. Sio mtu wa kuzungumza kwa sababu ni mtu ambaye tunashirikiana sana katika kazi. Ni mtu ambaye tunashirikiana mambo mengi sana. Yaani ni mtu ambaye tuko pamoja, ndio wale wanafiki ndio wazungumza. Maana huo ni unafiki. Yaani kuna vitu vingine sio mpaka uviongelee, unaviona tu.
Gatuso ni mnafiki. Tunafanya kazi muda mrefu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunashirikiana kwa vitu vingi sana. Kwa asitaki kuanza kuleta uchochezi wa vitu ambao mwisho wa siku iwe ngumu hata mimi na yeye kukutana location. Ila hata kama akitaka bifu kwangu linaweza likapatikana. Mimi waga ninajali sana kile ninachokifanya. Kwa mimi nina uwezo hata wa kufanya kazi na ambaye hata simpendagi hata kumuona. Najali hela kuliko hata mtu ninayemchukia. Kwa hiyo yeye kama anataka kujiingiza kwenye mambo ambayo hayamuhusu akazane, lakini mimi najali kile ninachokifanya. Na kama naye amejisikia kunizungumzia anavyojisikia yeye, it's okay. Sio size yangu, sio type yangu, sio level yangu. Yani naweza nikasema hata njia ninayopita mimi yeye haimfai hata yeye kupita.
Gatuso ni mtu fulani ambaye mmetoka naye mbali, Asides Group, kundi la igizo, lakini pia kuna kazi nyingi ambazo mshagawahi kuzifanya na nini. Ni mtu aina gani kwa upande wako?
Gatuso yeye ni mtu ambaye tunafanya kazi na ni kama kaka, kwa sababu tumetoka mbali mpaka kufikia hapo, comedy yake imekuwa mpaka alipofika bana. Tumeaso. Kwa hiyo hiyo brand aloipata sasa hivi, kama ni brand, kama ni nini, kama ni nini, kama ni nini, isimfanye yeye kwanza kujifanya kama anaanza kuwa tofauti na watu wengine. Hamna mwenye maendeleo kambini. Maendeleo mlokuwa nao ni kuoa sana. Basi haya ndio maendeleo mlokuwa nayo kambini, wasanii wa kambini. Tofauti na kuoa, maendeleo mengine hamna. Ndiyo, sasa wewe unanunua pikipiki baiskeli kwamba umenunua pikipiki. Pikipiki za wanawake za kwenda kuemelea, nyie mnaona ndio vitu vya kutembelea. Kuna watu ambao wengine unajua vitu tunavyovifanya vinaonekana ulimwengu kote. Kwa kuna watu wengine wanapita wanaangalia wanaondoka. Kwa sasa imagine kama tungekuwa tuangaliwi, je, founder angepata nafasi ile? Tunatizamwa ndo maana. Kwa wanatucheka, mngejua hata Eliudi atapita na sisi tu siku moja mnavyojishaua na hizi pikipiki baiskeli zenu za wanawake za kuemelea.
Wasanii hapa kwetu siku hizi wanamiliki baiskeli za nanili, pikipiki za wanawake.
Pikipiki za wanawake za kuemelea ndo wanatusumbua na kutumalizia MB kama wanaogano. Na ndo ninyi ndo waga mmelea hivyo vilema. Hawana utajiri wowote ule tofauti na roho mbaya na kuoa sana. Basi. Alafu sasa mngekuwa mnajua siri za nyumba zenu, wengine wanaoa wanabebeshana mimba, hata gharama za watoto hawafanyi, ni siri tu tumewafichia. Na uongo nilokuwa nao mimi. Na mwaka huu kambini mtanipika supu mninywe.
Yes, asante sana Chocolate kwa muda wako. Ni kitu gani ambacho labda ungetamani kuongea kama kauli yako ya mwisho before tufunge kipindi chetu?
Jamaa, meza nikaongea. Wasanii wa kambini mwache roho mbaya. Nagongelea msumari pale pale. Nataka nijue sababu ya event nyingi kambini kuahirishwa bila sababu, alafu event moja ndo inafanyika. Hicho ni kitu ambacho ni maswali ambayo nataka niwape na hao mashabiki washabiki wetu na mashabiki wa sanaa ya hapa kwetu, maana wanajua kutukanana tu kwenye comment section, hawajui kujua nini anachotakiwa kukifahamu. Mimi nasema hivi, ni kwa nini event za watu wengine hazina nguvu? Ni kwa nini wasanii mnakuwa mna roho mbaya? Kwa nini? Yaani hicho kitu. Kwa nini? Mimi Diki ni jamaa yangu, Nyago ni jamaa yangu. Haya. Wakina nani kundi lingine ambalo siku hizi nalipenda wanaimba vizuri ni nani? Vibration, yes. Wale pia wanafanya vizuri. Sasa kwa nini tu kuna vitu vinaegemea upande mmoja? Kwenye masuala ya tunzo vinaegemea upande mmoja. Kwenye masuala ya uandaji wa masherehe kambini ni wenyewe tu, wengine hawapei shavu. Kwa nini nyie mnajifanya mnaojioji watu wamenunua iPhone 16, watu wamejikirimu, watu sijui wamefanya nini, watu wanapendana? Kwa ndo hamnaga topic nyie TV zenu. Fulani na fulani wamependana, fulani mapenzi ni moto moto, hamnaga habari za kuoji kwenye media zenu, si ndio?
Na kazi tunaifanya.
Kazi gani? Ndo uniambie mimi nikuulize wewe ni host. Niambie kwa nini tunzo zinaegemea kundi sehemu moja? Event za kambini zikiandaliwa, wengine wananyonywa, wengine ndo wanafanikiwa. Kwa nini? Uniambie.
Hilo ni swala la kamati ya sanaa kwa hapa kwetu, na ni jambo ambalo tutalifuatilia na tutajua na tutapata ukweli uko wapi, kitu kama na hicho.
Kwamba ndo mnaenda kufuatilia. Haya jamani, mimi nawapenda. Na muendelee kufuatilia TV yetu pendwa.
Wewe ambaye unipendi wewe utajua mwenyewe. Mimi sio shida zangu, maana sina shida ndogo ndogo. Sihangaishwi na watu wenye makasiriko na maisha ya watu. Lakini kuna kazi yetu ambayo tumeitoa pamoja na Jackson wa Kizazi Kipya, Kitabu cha Siri. Hakuna movie kubwa kama hiyo. Toka movie zimeanza kambini na mpaka zitaisha. Anzeni kwanza na hiyo Kitabu cha Siri ya Jackson wa Kizazi Kipya. Ni afu nimeisimamia mwenyewe shangazi yenu.
Yes, Kitabu cha Siri ni movie ambayo inapatikana kwenye channel gani?
Inapatikana kwenye channel ya Jackson mwenyewe wa Kizazi Kipya.
Yes, asante sana kwa muda wako.
Doxy, pokea simu.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nilikuwa napiga mastori na Chocolate kama Chocolate. Asante sana kwa ambaye umenikabidhi muda wako toka mwanzoni hadi kufikia muda huu hapa. Niseme tu ikiwa ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana. Asante.